Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo wakati akizindua awamu ya tatu ya mafunzo ya stadi za kazi kwa njia ya uwanagenzi kwa vijana 14,440. Uzinduzi huo umefanyika jijini Mbeya. Majaliwa amewataka vijana hao walioanza mafunzo watambue kwamba fursa hiyo waliopata ni adimu sana na wanapaswa kuithamini na kuitumia kama ilivyokusudiwa. Aidha, ametoa wito kwa mamlaka za serikali za mitaa zihakikishe vijana hao wanaounganisha kwenye vikundi vya ushirika na kuwapatia mikopo ili wapate nyenzo za kufanyia kazi. Amesema kutokana na umuhimu wa mafunzo hayo, serikali imeongeza vituo vya mafunzo kutoka 13 vya awali na kufikia vituo 72 vilivyoenea katika mikoa yote ya Tanzania bara.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kuimarisha utekelezaji wa programu ya taifa ya kukuza ujuzi nchini kwa kuongeza wigo wa wanufaika wa mafunzo haya kutoka vituo 17 katika mikoa 13 vilivyotoa mafunzo ya pili awamu ya pili ya uanangezi kwa vijana 5872 hadi kufikia vituo 72 vilivyoenea katika mikoa yote Tanzania bara, ambapo jumla vijana hao waliowataja mwanzo 14,440 wanapatiwa mafunzo ya uanangezi kwa wakati mmoja na wanagharimiwa na serikali yao inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa
Waziri Mkuu amesema mbali na kuongezeka kwa vituo, pia idadi ya wanafunzi imeongezeka kutoka 5875 hadi kufikia 14,440 wanapatiwa mafunzo hayo kwa gharama ya serikali. Waziri Mkuu amesema mafunzo hayo yaliyozinduliwa leo yanatarajiwa kukamilika mwezi Desemba mwaka 2021 na yatafanya jumla ya vijana walionufaika na programu hiyo kufikia 80,038.
ni vizuri muda huu kwa weledi wa kutosha kujifunza na mtumie muda wenu kwenye mafunzo haya. Kipindi cha miezi 6 sio kingi, ni kipindi kifupi, lakini ni kizuri kukitumia na ukapata kitu hapa. Kozi hii sio ya kwanza, hii ni awamu ya tatu. Tumeona mafanikio ya wenzenu waliojifunza na kupitia kwenye kozi hizi. Leo hii wengine wamepata nafasi ya kuajiriwa, leo hii wengine wameanzisha ushirika wao wa pamoja, wamejiajiri na wanaendelea kuajiri wenzao. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba na nyie mkimaliza hapa mtakuwa mmenufaika pia.
Naye Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema mafunzo yameandaliwa kimkakati ili kufungua fursa za vijana. Waziri Mhagama amesema mafunzo hayo yamezingatia soko la fursa zilizopo na kuwajengea uwezo wa kujiamini na kujiajiri na kuhamasisha ushindani katika soko la ajira.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafunzo haya utakayoyazindua ya awamu ya tatu hivi leo ya uwanagenzi katika viwanja hivi yanaakisi kila sifa za mafunzo ambazo zinatakiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba nikuhakikishie kwanza kabisa mafunzo haya yanatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 26 kifungu kidogo cha che ambacho kinasema serikali ya Chama cha Mapinduzi itahakikisha inawajengea uwezo vijana wote wa Tanzania, wanawake, wa kiume na wenye ulemavu kupata mafunzo ya ufundi na stadi za kazi pamoja na ujasiriamali ili kupunguza.
Kadhalika, Waziri Mhagama amesema asilimia 60 ya mafunzo hayo yatatolewa kwa njia ya vitendo na asilimia 40 mafunzo ya nadharia darasani kulingana na aina ya fani. Ni mimi Namala Suleiman, ZC.